Mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So leo tuko Runda Ukambani, hii imekuwa imetrendi sana. Na Wakamba tuko mbele. Ukienda another side utapatana na Kitonga Garden Resort. Ukikuja hapa pia tuko na Runda Ukambani na zote ziko Machakos County. Na leo tulikuwa na shughuli kidogo hapa. Ukiangalia pale naona maisonette imeanza kutokelezea pale. Rangi leo tumeweka rough pale moldi tulikuwa tunaweka nini pila pale kwa molding. So naona mambo tu tunaendeleza polepole pale, na pia leo tumeweka koti ya kwanza ya rangi. Najua watu wengi walikuwa wanangojea waone nyumba tumepaint yellow kila mahali, kwa sababu mnajuanga kawaida Wakamba mnasema ni yellow, mlikuwa mnangojea ni paint yellow, lakini mi niliwaambia tu rangi yangu tu ni very simple, ni light grey na white. Ile mahali tunaweka tu ni claddings, tunaweka claddings mahali chini ya skirting pale, na ukiangalia hapa kuna staircase. Hebu tusonge tuone. Na pia nilikuwa by the way, zile flowers zangu nilikuwa nazo nilibomoa nikaleta zingine, kwa nilitoa hizo niliona hazinifurahishi nikaleta zingine, na ndio hizi. Kuja kuja waone. Pia ukiangalia hapa garden yangu imeanza kukuja vizuri, hebu tutembee tuone. So ukipanda hapa kwangu unapanda na staircase, eh. Ukipanda huku unapanda na staircase. Nimekuambia maua nimechange kila kitu, nimeleta sasa type ingine ya maua tu. Nataka tu maua very simple, hata maua sitaki hizi za kushikana shikana, nataka tu maua hii inamea inakuwa kubwa, zinaenda pupu, zinashikana, zinatoa maua tofauti tofauti. Na hapa ndio ile maneno tunafanya hapa Runda Ukambani. Hebu tukaribia hapa tuone, karibia hapa tuone. Nakuambia maua nimetoa, nimeng'oa yote, nimeweka design nyingine. Hizi ni design nyingine tunaweka, ndio hii nilikuwa nawaelezea sasa. Unaona ile kazi imeanza kufanyika huku Runda Ukambani. Tuliweka pillar kwa nini? Kwa hizi corners tumeweka ndio tuanze kuskim. Pia ukuta tumeweka rough na tunawekelea rangi ni light grey. Unaona hiyo ni light grey, na hii ni koti ya kwanza. Hii inafaa tuweke koti nne. Hii inafaa tuweke koti nne. Unaona venye tumeanza na hii sasa, inafaa kozi tumeweka rough na tumeweka koti ya kwanza, inafaa tuanze sasa kuskim. Tuskim hii nini yote ndio tuweke koti kama tatu, tuache sasa koti moja ile ya kukuja kumalizia sasa, na hiyo itakuwa ni silicone. Nikimaliza kila mahali sasa, nikiweka kabro, nikitengeneza car shed, hiyo ndio nitakuja sasa nimalize kabisa, na hiyo nyumba itakuwa imeisha. Naona hapa imechomoka, hata kila mtu akikuja anasema hata hii area hawajaiona rangi kama hiyo, wanauliza hii rangi ni gani, na bado ndio tumeanza maneno. Naona mambo iko sawa. Hebu tukuje tena this side, tukuje tena this side. Hii ni ile garden niliwaambia by 2 weeks nyasi itakuwa imeshoot. Unaona nyasi aje? Ndio hii, ndio hii imeleta green kila mahali. So next week hizo tu yellow mnaona kidogo, hizo spots za yellow itakuwa yote imeshoot green. Hata tembea Runda, tembea Karen, huwezi patana na nyasi kama hiyo yangu, na iko Ukambani. Hii iko Ukambani na huwezi patana na kitu kama hiyo. Ukiangalia pale gazebo ni mambo tu, kuna rangi tu inaendelea kidogo. Hiyo fireplace hiyo yote kutoka pale juu mpaka chini, hapo tunaweka nini? Tunaweka claddings na side ya ndani kule ya hiyo gazebo rangi hapo watafanya skimming na waweke white kabisa, nje ka light grey kwa ile fire nini, kwa hii gazebo itakuwa ni kidogo sana, itakuwa ni kidogo sana. Wacha tuende the other side kule tuone zile shughuli zinaendelea. Unaona kanyumba kameanza kuchomoka pole pole, na ndio tumeanza, na tukimaliza itakuwaje? Si itakuwa ni mauano hii, tukimaliza itakuwa ni mauano hii. Unaona, unaonaje hizo pillars? So naona kila kitu iko sawa, tunaendelea tu polepole na polepole ndio mwendo. Unaona hizi zote kila na hizi pillars, hii kuskim, tutaskim kabisa. Hata ukiangalia hivi ikipakwa rangi hii itakuwa ni Runda Ukambani, hii itakuwa ni Runda Ukambani, hii itakuwa ni Runda Ukambani. Na hizi ni zile mataa niliwaambia, hizi ni mataa ya garden ya flower bed. Hii taa ndio itakuwa inawekwa hapa. Si unaona niliwaambia kuna waya, hizi zote ni waya.
So hiyo taa tunafungiwa hapo na inapatana na pebu za, inapatana na hizo pebu za white. Kwa hivyo utapata mambo hapa iko sawa, na ukiangalia molding pale tumeanza maneno polepole pole. Kila kitu tunaipeleka polepole. Nyumba najua mtu hata anasema na mbona hii nyumba imeisha rangi? Hakuna rangi, ndio tumeanza maneno. Hii ndio tumeanza, hata hakuna ati rangi imeanza. Kama hiyo ni tumewekelea wrap, tumeweka koti moja, hata molding hatujafanya skimming, tuta nini, hatujaanza kufanya nini sandpaper. Tutamalizana na mambo ya sandpaper pale na tuweke kama koti tatu, ndio mambo itakuwa iko sawa pale. Ukiangalia the other side hapa tumeanza flower bed. Hii side tumeanza flower bed, na flower bed hiyo mold unaona venye nimeweka kitu very simple, si complicated. Molding zangu inakuanga tu ni very simple. Na ukiona tumeanza na flower bed ndio tuanze kupanda nyasi kule. At least ndio tukikuja kumalizana na mambo ya painting kabisa, hiyo nyasi pia itakuwa imeshikana. Utapata pale maua imeanza kushoot kabisa, kila kitu itakuwa iko sawa. This side tumeacha hapa, hii nataka kuweka trazo cause hii ukiangalia hii ndio nitaweka trazo hapa tu peke yake, na mambo naona itakuwa iko sawa kabisa. Ukiangalia kuja ukiangalia hiyo mlango hii tulikuwa tumebakisha, hiyo mlango ilikuwa imebakishwa, ndio at least niliwaambia nilibomoa side ya ndani na tumemalizana na molding ya hiyo mlango. Hiyo ni kitu inakaa ni kama imebebwa na ikakuja kuwekelewa hapo, na hiyo ni sand and cement. Hiyo tunatumia sand and cement. Hata hiyo kona ilikuwa imebaki, na hizo ni vitu tumemalizana nayo, ndio watu wa nini, watu wa rangi wamalize kila kitu kabisa. Tukikuja this side, hapa tu ni kazi inaendelea. Tukikuja this side pia kuna hii ni flower bed ndio ilikuwa inafanywa plastering, na tukimalizana na mambo ya plastering pia naenda nikifanya molding, pia naenda nikifanya molding. Hii ni staircase. The other side kule, na hapa nitaweka flower pot. Kuna flower pot nitaweka ndio nipande maua moja hapo na maua ingine. Ukipanda unapanda hapo unaingia hiyo gazebo, unapanda hapo unaingia kwa hiyo gazebo. Ukikuja this side pia unapatana na staircase, tunaweka nini moja flower pot hapa na flower pot nyingine pale, ndio ukipanda pia utakuwa tu unapanda hapa unaingia tena kwa hii garden. Na usisahau nilikuambia naweka swing hapa, ni mahali watoto watakuwa wanachezea, eh? Watoto wa siku hizi hawataki vumbi, watoto wa siku hizi hawataki vumbi, na ndio maana unaona tunafanya mambo hivyo polepole, eh? Mambo tunafanya polepole. Na this side ndio nyana zionga, na this side unaona kwa hii kona ya hii ukuta ukimaliza kuweka plaster, kuna shed nitatengeneza hapa juu kutoka kwa hiyo kona mpaka hii kona, kuna shed itafika somewhere here, na hiyo shed nataka nikuje nizungushe tu na bulb, eh? Tutaweka mabulb hapa nje, ndio hata usiku ikiwakishwa itakuwa inawaka na nje taa mingi mpaka pale, ndio at least cause hapa nitakuwa nimepanda nyasi usiku, naweza weka kameza hapa, naweza weka viti kama nne, naweza weka viti kama nne, na utapatana na mambo iko sawa, utapatana na mambo iko sawa. Tuko maeneo ya Runda Ukambani, tuko maeneo ya Runda Ukambani. Kwa hivyo naona hiyo ndio ile mambo naendeleza hapa nyumbani, na usisahau kunipa kazi, najiita Prezzo Logistic Molding. Tunafanya kazi mzuri, tuko Runda Ukambani, tuko Runda Ukambani, ndio maana unaona nafanya hiyo kazi mzuri, ndio ile tunaendelea. Hii ndio ile kazi tunaendelea hapa Runda Ukambani. Kwa hivyo ukitaka kutengenezewa kitu kizuri kama hii, nitafute, usiende mbali, mimi nitakufanyia kazi mzuri, very simple, na sitakuwa ati ni ile kazi complicated. Nitakufanyia kazi mzuri na utafurahia na kazi yangu, kwa hii kazi naielewa vizuri, na ndio hapa kwangu unaona nimefanya vitu vizuri. Hebu ngeuka usimame this side waone venye tumefanya hapa, waone venye tumeanza kufanya mambo pale. Ukiangalia unaona rangi venye imekuja na hatujamalizana na hiyo rangi, ndio tumeanza hii, ndio tumeanza, ha? Huu ndio mwanzo, ha? Kwa hivyo mngojee sasa venye Mngojee venye tunamaliza. Nataka ukitoka kwa gate pale unakutana ni green, unapatana na flower bed, kila kitu. Ukikuja side ya nyuma, by the way, mimi nilikuwa nimemaliza side ya mbele, nilikuwa nimemaliza side ya mbele kila kitu, na ndio saa hii sasa nimerudi side ya nyuma, tunaenda tukimalizia. Na ukiangalia ni kitu imeanza, yani inavutia macho ya watu na tujamaliza. Cause ukiangalia the other side unapatana na staircase, kuna staircase ingine pale. Yani cause mimi nimejenga juu ya mlima na nimeraise tena nyumba zangu juu, ndio maana unaona nimeziraise, hata kunyesha aje hakuna maji inaweza ingia kwa nyumba juu, hata mafuriko ikuje gani haiwezi kuingia kwa nyumba yangu juu. Na mimi tena napenda sana flower beds, napenda sana beauty ya nyumba. Cause hata ukiangalia nyumba mingi za Nigerians unapata wameraise, unapata kila kitu iko sawa. Hizo yani hizo ukitembea hapa nyumba kama ile gazebo, cause tunaweka white, tunaweka hiyo white na tunaweka nini, unapata sasa hakuna ile vumbi inaenda kwa mouldings, na huku ni Ukambani, so unapata vumbi hakuna, unapatana na hapa vumbi hakuna. Ukiangalia pillars pale zimesimama vizuri, tunaweka white mzuri. Kwa hivyo ukiata kavumbi kata itokeleze itaingililia wapi? Na hii perimeter wall yote tunapiga plaster, na tukimaliza kupiga plaster, kuna ile miti nitapanda hapa, itakuwa ina shoot inapita hiyo perimeter wall inaenda. Na pia nataka kupanda miti ya kisasa, si ile miti ya kitambo ati unapata miti ingine iko kwa compound iko na miba sijui miti gani. Hapana, mi hizo zote nimeng'oa, tunaweka miti ya kisasa na naona mambo iko sawa. Tuendelee na kusubscribe hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings, pia Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings pale, na mambo iko sawa. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Naona mambo iko sawa, mambo iko sawa. Tuko Runda Ukambani, tunawapenda sana. Kwa hivyo endeleeni kuleta kazi, endeleeni na kutusupport, muendelee na kushare my videos, uendelee na kulike pale, uendelee na kuwatch cause tunafanya kazi mzuri sana. Ukipatana na mtu kama huyu amejikaza na ujenzi na venye, kama hakuna kitu inakuanga ngumu kama kujenga. Ukipata tu hata mzee amejenga choo, inafaa tu muheshimu, ama upate tu mtu hata sijui amejenga nini, inafaa muheshimu. Mjengo haikuangi rahisi, na hapa kwangu situmii shortcut, ndio nawaonyesha, mnaona kila kitu imetoka vizuri sana. Hata mimi imeanza kunifurahisha. Nilikuwa na dream na ndio naona dream zangu sasa ndio zimeanza kutimia vizuri. Nilikuwa na dream nikiwa class 6 na ndio hizi sasa, na nilikuwa naona siku moja nitajenga na ndio hiyo nimejenga. So namshukuru Mungu, si kupenda kwangu, ni Mungu. Mungu ndio amenifikisha hapo. Kama si Mungu singekuwa nimefika hapo. Na fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Tunawapenda sana mafans wangu, clients wangu wa diaspora. Tunasema ni asante wa Kenya wote, tunawashukuru sana. Endeleeni kuleta kazi na kazi yetu ni countrywide. Tunatembea kila mahali. Thank you. Bye bye. Tunawapenda sana. Thank you.